Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 6. Kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Karibu kwenye kipindi hiki kinachokujia kila saa 12 ya asubuhi. Na leo nataka tuanze kujifunza chombo cha tatu. Chombo cha tatu cha kukuletea mafanikio ya kiuchumi ambacho ni biashara au ujasiriamali. Kumbuka tulifananisha chombo hiki na mtu anayesafiri sasa kwa kutumia gari au treni. Na huyu tulisema atafika haraka zaidi ya yule wa baskeli au pikipiki. Chombo cha pili ambacho ni uwekezaji kwenye masoko ya hisa na fedha zaidi ya yule anayetembea kwa miguu au baiskeli ambaye ni yule anayekwenda kwa miguu lakini anatumia chombo cha ajira. Hiki chombo cha tatu kitakwenda haraka zaidi. Sawa, unatumia gari toka hapa kwenda Dodoma utafika haraka na umechoka kidogo kuliko yule ambaye anatumia chombo kingine cha usafiri. Juu yake ni kile ambacho tumekifananisha na ndege na biashara, lakini katika vitu visivyohamishika. Kumbukumbu sura 28 mstari wa 5 niliwahi kusomea kule mwanzoni, nikusomee tena na ule mstari wa 8, alafu niongee na wewe mambo kadha. Jambo la kwanza ambalo nataka ulione baada ya kusoma mistari hii, na la pili labda maybe leo tutaongea la kwanza tu, alafu nikuonyeshe jambo jingine kwa siku zinavyoendelea. Mstari wa 5 Kumbukumbu sura 28 inasema, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Kumbuka tulipotoka, kapu lako, your basket, chombo chako cha kukandia unga, na ametusisitiza ni store. Biblia moja translation moja imetumia your store shall be blessed. Na kwa hiyo ni msingi kuwa na chombo kama ambavyo tumesisitiza. Na mstari wa 8 unasema, Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Angalia, katika ghala zako, your storehouse, katika store zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, katika nchi ya kupayo. Hapa inaongezeka maneno mawili, ghala lako na nchi ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo kama ambavyo tumekwisha kusisitiza, ili Mungu aiamuru baraka, hiyo baraka anaiamuru ije kwenye kapu lako, ije kwenye ghala zako. Mungu anaamuru baraka ije kwenye ghala zako na nchi yako ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo lazima uwe na nchi ambayo Mungu amekupa, lazima uwe na ghala, lazima uwe na kapu, lazima uwe na chombo cha kukandia. Na chombo hiki cha kukandia au kapu au ghala tumesisitiza kwa ushahidi wa kimaandiko ni biashara, kwa sababu neno store ambalo limetumika pale tulisema kule mwanzo ndio neno ambalo linaitwa duka kwa lugha ya Kiswahili, au ofisi au biashara ambayo Mungu anaachia neema zake ili kuwabariki. Kwa kwanza uwe na kapu ambalo ndio hilo au chombo cha kukandia. Mungu pili, Mungu anaamuru baraka ije kwenye hilo kapu au chombo cha kukandia juu yako. Kwa lazima uwe na ghala, lazima uwe na sehemu ya kuhifadhi. Na kwa maana nyingine, msisitizo wa Biblia ni kujiajiri. Msisitizo wa Biblia ni kuwa mjasiriamali au mfanyabiashara. Huo ndio msisitizo mkubwa wa Biblia. Ndio maana hata kile chombo cha kwanza cha ajira tulijifunza namna ya kukibadilisha kuwa biashara, namna ya kukibadilisha kuwa biashara, na ni biashara pekee ambayo itakupa ongezeko kubwa la kukufanya uwe tajiri. Kama ambavyo tulisema, ajira kwa namna yoyote isiyogeuzwa kuwa biashara inaweza kukupa utoshelevu wa kawaida, maisha ya kawaida, na isikufanye kuwa tajiri. Lazima ujifunze kuwa na kapu lako, kuwa na biashara yako, ujifunze kujiajiri na kufanya biashara yako kidogo kidogo, kwa kutokuacha ajira yako, ukitumia chombo cha pili cha uwekezaji kwenye masoko ya fedha au hisa, na baadaye kwenda kwenye full time ujasiriamali au kujiajiri wewe, uajiri wengine. Huo ndio msisitizo wa Biblia. Ukisoma Biblia, neno mfanyabiashara au mjasiriamali, yametumika maneno kadha wa kadha. Wafanyabiashara ikiwa ni moja wapo, maana yake ni watu walio rasmi, lakini kuna neno wachuuzi limetumika, maana yake ni wafanyabiashara wasio rasmi kama tulizungumza huku lugha sahihi tunaita machinga au mamantilie au watu wasio rasmi. Nakumbuka hata serikali yetu kuna kipindi fulani imetoa vitambulisho kwa wafanyabiashara wasio rasmi, unalipia nafikiri 20,000 inakutambua kwa mfanyabiashara usiye rasmi. Maana yake kwa lugha ya kibiblia wewe ni mchuuzi. Alafu kuna wafanyabiashara ambao ni rasmi. Lakini neno jingine ambalo limetumika kwenye Biblia, wale wa kwenye ajira, utakumbuka tuna neno limetumika kuwa mabwana, waheshimuni walio mabwana wenu kwa jinsi ya mwili, maana yake hawa ni wamiliki au waajiri kwa jinsi ya ajira. Sasa ukiangalia maneno haya matatu makubwa kwenye Biblia, wafanyabiashara, wachuuzi, mabwana, Limeandikwa kwenye Biblia takriban mara 262, mara 262. Wafanyabiashara likiwa limeandikwa takriban mara 51, wachuuzi limeandikwa takriban mara 11, mabwana kwa maana ya wamiliki au waajiri takriban mara 200. Na hii inaonyesha msisitizo mkubwa wa Mungu au wa Biblia ni kwamba tunahitaji kuwa wafanya biashara au kuwa waajiri. Tunahitaji kuwa wafanya biashara au kuwa waajiri. Kuonyesha jambo jingine, ukiangalia kwenye haya maneno matatu utakumbuka mabwana limeandikwa mara nyingi zaidi, karibu mara 200 mabwana, maana yake wamiliki wa mali au waajiri. Kwa msisitizo mkubwa pia wa Biblia ni kwamba wewe unatakiwa kuwa mmiliki wa mali, unatakiwa kuwa bwana. Ndivyo ilivyo na ndivyo ambavyo Mungu amekusudia utawale ulimwengu kifalme, na mfalme kwenye miliki yake ni mmiliki wa kila kilichoko. Unatakiwa kuwa mmiliki, unatakiwa kuwa na kapu lako, unatakiwa kuwa na chombo chako cha kukandia, unatakiwa kuwa na ghala zako, na huko ndiko Mungu anakoiamuru baraka ije. Nitakupa mifano kadhaa ya kusisitiza hiki kitu kabla tujaendelea mbele, ya kwamba msisitizo wa Biblia, msisitizo wa Mungu ni wewe uwe mfanyabiashara over and above vile ambavyo unavifanya, zaidi ya kile ambacho unakifanya. Angalia mfano huu wa Yakobo na watoto wake walivyokuwa wanaenda kwenye nchi ya mfalme wa Hamori Mhivi. Na hii ni baada ya Shekemu ambaye ni mtoto wa yule mfalme kuwa amembaka binti ya mtoto wa Yakobo anaitwa Dina, na kwa hiyo Shekemu akawa anamshawishi baba yake mfalme wa Hamori Mhivi ili waweze kufanya mapatano na Yakobo na nduguze watoto wake kwa habari ya kuishi kwenye ile nchi ya Wahivi. Mwanzo sura ya 34, Mwanzo sura ya 34 mstari wa 8 hadi wa 10, ya habari inasema hivi. Mwanzo 34 mstari wa 8 hadi wa 10 unasema, Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu, yani mwanae, mwanangu, inamtamani binti yenu, tafadhali ni mpeni amuoe. Angalia, mkaoane na sisi, mtupe sisi binti zenu, nanyi mkatwae binti zetu. Kwa hiyo anataka kufanya undugu na akina Yakobo ambao walikuwa kwenye nchi ya Mhivi kama wageni. Kwa hiyo anasema sasa mkubali kijana wetu amuoe binti yenu na nyinyi muoe binti zetu. Angalia mstari wa 10, anasema mkikubali hilo, angalia anasema nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kumbuka msisitizo katika nchi, katika gara zako na nchi yako ambayo Mungu amekupa. Lazima uwe na nchi. Nitaongea hili jambo labda uko mbeleni kwa msisitizo zaidi. Na nchi hii itakuwa mbele yenu. Alafu angalia msisitizo anaotoa, anasema kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Nataka uone hili jambo. Kwa hiyo wanakaribishwa kina Yakobo, anasema mkikubali kutupa Dina aolewe na Shekemu mwanangu, mtakuwa mmefanya undugu na sisi, mkae kwenye nchi yetu na sisi tukae kwenye tuwe sehemu yenu. Nchi hii iliyo mbele yenu itakuwa ni ya kwenu na ninyi mtakaa ndani ya nchi. Angalia msisitizo mwingine, mtapata mali humo. Hiyo mali inapatikanaje? Kwa kufanya biashara. Mkisha kaa mfanye biashara mpate mali humo. Sasa ukiangalia maneno unaweza ukafikiri tu kwa haraka haraka ni kwamba Yakobo walikuwa hawana mali na watoto wake. Sasa anasema mfanye biashara mpate mali, ni kama vile walikuwa hawana mali, na si sahihi sana. Utagundua kusoma Mwanzo hiyo hiyo sura ya 34 mstari wa 23, Mwanzo hiyo sura ya 34 mstari wa 23, huyu mfalme anasema, je, kondoo zao, wakati anawashawishi watu wa nchi yake wawakubali akina Yakobo, anawaambia, je, kondoo zao na mali zao na wanyama wao wote hawatakuwa mali zetu? Basi na tupatane nao tu, nao watakaa kwetu. Kwa hiyo utagundua wakati Hamori mfalme anamwambia hizi habari wana wa Israeli Yakobo, sio kwamba walikuwa hawana mali, kwa sababu mwenyewe anasema kondoo zao, angalia, na mali zao na wanyama wao wote watakuwa mali zetu, basi na tupatane nao tu, nao watakaa kwetu. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa wana mali. Kama walikuwa na mali, kwa nini alikuwa anasisitiza kaeni kwetu na kufanya biashara humo mkapate mali humo, mstari wa 10? Maana yake ni kwamba unavyofanya biashara inazidisha mali yako zaidi ya kile ambacho unacho. Biashara ni ukweli usiopingika kwamba ni chombo kikubwa cha kuongeza mali walizonazo ili uwe tajiri.
Kina Yakobo walikuwa na mali, walikuwa na mifugo, walikuwa na kondoo na mali nyingine, walikuwa na dhahabu. Ukisoma mistari inayoendelea sura 41 utaona walikuwa na dhahabu na mali nyingi ambazo walizitumia kwa Yusufu kule Misri wakati wa njaa. Lakini bado Hamori alisisitiza mfanye biashara mpate mali, maana yake waongeze mali waliokuwa nayo. Na walikuwa wanatamani tu sio kwamba wakae kwa wafanye biashara, mali zao akina Yakobo ziwe mali zao wao watu hao wa Shekemu. Na huo ulikuwa ni msisitizo wao. Kwa hiyo tunajifunza mambo mawili makubwa hapa, ya kwamba kama una mali na haufanyi biashara, ni ukwezi ya kwamba hiyo mali yako itakufa. Kumbuka mfano wa mtu aliyeachiwa fungu moja la fedha kaficha katika leso tuliosoma kwenye Luka sura ya 19, na alinyang'anywa na mali yake ikawa imepotea. Ndivyo ilivyo, mali inaongezwa kwa kufanya biashara, biashara inaongeza mali na mali inaongeza mali. Kwa hiyo hakikisha unafanya biashara. Jambo la pili kubwa ambalo naliona, kama una mali uko kwenye nchi ambayo sio mwenyeji, hapo unapoishi sio nchi yako, sio wenyeji wako, aidha ongezeko lako linaweza likawa dogo sana au hautaongezeka kabisa, kwa sababu anasema muwe sehemu yetu, muwe sehemu ya nchi yetu, na nchi iliyoko mbele yetu, mbele yenu itakuwa ya kwenu. Fanyeni hivyo, mfanye biashara katika nchi. Kumbukumbu 28 mstari ule wa 8 anasema pia kwamba litabarikiwa ghala yako na nchi ambayo Mungu akupayo. Kwa hiyo unahitaji kuwa kwenye nchi ambayo unaumiliki, unaishi kwa umiliki, ili uweze kuwa na ongezeko ambalo Biblia imekusudia. Mungu akubariki sana. Tuonane kesho asubuhi saa 12 tunapoendeleza kujadili chombo hiki cha tatu. Amen.